Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende kusema tu neno moja kwamba hizi habari ambazo zinaenea katika nchi yetu ya Tanzania, hizi habari za vuguvugu la utekaji ambazo zinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, hizi habari sio nzuri, hizi habari hazikubaliki kabisa. Tunamuona askofu wetu Bishop Gwajima amesimama kwa ajili ya kupigana na kuhakikisha kwamba anapigana hili swala ambalo linaendelea katika nchi yetu la utekaji, lakini tunaona kwamba kanisa lake limefungwa kwa mujibu kwamba kile alichokisema ni kitu ambacho kimekinzana na serikali. Lakini nipende kusema tu kwamba hakuna rais yoyote yule ambaye aliwahi kushindana na Mungu akabaki kuwa salama. Hii vita sio vita yetu sisi, hii vita ni ya Mungu. Maana alichokisema Gwajima kuhusiana na habari za utekaji, hizi ni habari ambazo zipo na zinaendelea hapa nchini, lakini zinaposemewa zinaonekana kwamba ni sababu ambazo hazipo, na mpaka kiongozi wetu amekamatwa na kanisa limefungwa. Nipende kusema tu kwamba kanisa huwa halifungwi. Kanisa halifungwi. Ukiona umefunga kanisa, maana yake unapigana na Mungu mwenyewe, unapambana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hiyo vita sio ya kawaida. Atakaye kusimama kutetea vita hii ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wewe unayepambana na kanisa la Mungu unatafuta shida, unatafuta matatizo. Mungu atusaidie katika nchi yetu ili amani ipate kurejea na maisha yapate kuendelea kuwa mazuri. Amen.